Brother, hongera sana kwa huduma.
Yes. Nashukuru sana.
Hongera sana kwa joint ya team, jinsi unavyoweza kuilea, vitu ambavyo mnavifanya, it's so amazing yani.
Nashukuru sana.
Nini siri? Hem, tupe siri kidogo. Nini ambacho kinaweza kufanya mnaendelea kutembea katika moto ule ule always mkiwepo kwenye stage?
Tunamshukuru Mungu kwa kweli, ni neema ya Mungu ndicho tunachoamini. Mungu anatuwezesha tu. Hatuna ujanja, ni neema ya Kristo tu.
Moja kati ya timu ambayo ukiitaja Essence, sawa, ni moja kati ya timu ambayo imefanya vizuri sana mwaka 2021, na katika rekodi ya mziki Tanzania ni timu ambayo imeingia kwenye rekodi ya kufanya kitu kikubwa kwenye tasnia ya mziki wa Injili ndani ya mwaka 2021. Ukiwa mbeba maono, kiongozi, mlezi, kaka ambaye wote wale wanakuangalia wewe, si chini ya watu wa idadi 10 na kitu, wote wanakutazama wewe. Ni challenge ipi ambayo unaipata sana kwenye kulea wale watu?
Kwanza tunamshukuru Mungu kwa mambo yote, mafanikio yote ya mwaka huu. Lakini niseme tu katika kulea kikundi au kuwa na watu kuna mambo mengi. Kwa hiyo kuna watu wa kila aina. Lakini tunachomshukuru Mungu si wako watu wa aina moja ambao lengo letu ni kumtumikia Mungu na Mungu aweze kutukuzwa. Na kupitia hivyo katika madhaifu yetu na madhaifu mengi katikati ya timu bado Mungu anashughulika na sisi. Lakini kikubwa, anayenisikiliza au tuna wewe ujue tu unapokuwa na watu wengi kuna vitu vingi havikosekani, mapungufu madogo madogo. Lakini pia hichi ni kitu cha kimungu. Usitegemee kufanya kazi ya Mungu au jambo la kimungu mambo yakawa yako straight. Lazima utakuwa unatumikia kitu tofauti. Lakini kwa sababu tumeamua kumtumikia Mungu, changamoto zipo, ila changamoto tunazitumia kama daraja letu la sisi kwenda mbele, kusogea hatua nyingine.
Kuna mengi ambayo yamefanyika. Lipi ambalo utaweka rekodi? Utasema hili hakika Mungu umelifanya kwa ukubwa zaidi ndani ya timu, lakini kwako mwenyewe binafsi kama Gwamaka ndani ya mwaka 2021.
Ndio mwaka 2021 tarehe 18 Mungu alinishangaza. Tulifanya event CCC. Hatukuwa na uhakika kwamba watu watajaa kwa kiwango kile. Watu waliona baadhi ya kazi ya wimbo wa Shangilia. Tulifanya event, walikuwa ni watu wengi. Ulikuwa ni muujiza wetu mkubwa kwamba wafike watu wengi na waweze kuhudumiwa. Na tumepokea shuhuda za watu wamehudumiwa kupitia kazi ile. Kwa hiyo ilikuwa ni jambo kubwa kwa mwaka 2021. Bwana kutusogeza zaidi na kuipeleka huduma yetu kwenye kiwango kingine na kuona watu wanahudumiwa kupitia huduma yetu. Yeah.
Mimi leo nimekuwa nikiuliza hili swali kwa waimbaji ambao mmekaa kwenye industry kwa muda kidogo, mna experience ya mambo mengi makubwa, wanasema nyani ambaye amepigwa mishale mingi. Leo nataka utoe tuzo ya mwimbaji bora wa kiume ndani ya mwaka 2021 tunapofunga.
Hapana. Sasa niko tofauti kidogo. Naweza nikashindwa kufanya hivyo kwa sababu ninachoamini, kila mtu Mungu amempa kitu fulani.
Unatakiwa
Mimi nikikwambia nimeokoka mwaka gani na mpaka sasa hivi nafanya huduma, utagundua bado mimi ni mchanga sana. Lakini ninachoamini katika ufalme wa Mungu, kila mtu Mungu amempa kitu na anatakiwa akifanye katika ubora. Kwa kiwango anachokifanya yeye ni bora kwenye hicho kiwango. Kwa hiyo naweza nikasema siwezi nikachagua mtu kwa mwaka huu, ila naona watu wote bora wanaofanya vitu vyao katika ubora ambao Mungu amewapa kufanya. Ila siwezi kutaja jina la mtu kabisa.
Umetukwepa.
Hapo siwezi.
Mwaka 2022 unaingia. Najua zipo plani za Gwamaka kama Gwamaka, tunahitaji kufahamu kuna malengo yapi, lakini Essence pia kama team kiujumla, yapi malengo mwaka 2022?
Hakuna kinachonitenganisha na Essence. Sitakaa nitoke mimi kama Gwamaka au nifanye kitu kama Gwamaka, sio nitoke. Gwamaka ndo Essence na Essence kwa sababu hayo maono yameshikana hivyo. Kwa hiyo tutarajie mambo mengine mengi kwa uwezo wa Mungu mwaka 2022. Kuna plans za kufanya rekodi nje ya nchi, kuna vitu kadhaa tumewaandalia. Kwa watu wazidi kutuombea na kukaa pamoja na sisi.
Asante sana.
Amen.
Una lolote la kushare pamoja na sisi?
Mungu awabariki sana Chomoza na Clouds na watu wote ambao wanaendelea kusaidia. Niseme hichi kitu cha uimbaji na kinafika mahali. Tanzania we are going somewhere. Hata ukiangalia production ya leo ya Christmas Carols iko on point. Issue za sound wanajitahidi sana. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya hivyo.
Nashukuru sana.
Amen.
Nitayainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi mimi?
Nitaje jina lako na nguvu zangu, bila wewe si kitu. Msaada wangu ni katika wewe, usiniache nipotee. Msaada wangu ni katika Mungu,